Wachuuzi zaidi ya 2,000 ambao wanafanya biashara zao kando kando ya barabara katika eneo la Kirigiti mjini Kiambu wanawataka waliomiliki shamba lililotengewa ujenzi wa soko kuondoka. Wafanyabiashara hao hawajui wataendeshea biashara zao wapi, kwani kwa sasa wamepewa siku 30 kuondoka katika eneo hilo ili kutoa nafasi ya ujenzi wa barabara. Aidha, wanaelezea jinsi kwa miaka mingi wameishi na wasiwasi wa kubomolewa kwa vibanda vyao, huku wakiomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwasaidia katika kujenga soko la kisasa.
Plot number 6. Shamba tuko nayo, tumekuwa kwa Kenya kwa muda mrefu, sababu wafanyikazi hawa wenye wote unaona tuko 2000. Sisi tunatandaza chakula zetu ama biashara zetu tunaziweka kwa barabara. Kenya imefika mahali wanataka kuchukua barabara yao ndio waijenge, na tumepewa notice mpaka October 30th. So tulipewa 30 days tuondoke. Saa hii tumeona hatuwezi nyamaza tena, sababu ruling High Court walisema shamba ni ya public utility Kirigiti Market. Plot number 682 hapa Kirigiti. So tunaomba hii soko wafanyi biashara wa Kirigiti warudishiwe.
Sisi wenye tunafanya biashara huko, vitu zetu hatunanga store, kwa hivyo tunasifungianga tu hapo hapo.
Sisi tuko na shida sana huko kwa barabara, wanakaanga wanatufukuza. Kuna wakati mwingine tuliletwa huku kwa uwanja, tukaenda tukakata miti kwa shamba zetu, tukakuja tukajenga hapa kwa uwanja. Vile tulijenga tukafukuzwa tena, tukarudi kwa barabara. Sasa sisi tutakuwa tunasukuzwa hivi hivi.
We are the hustler to the Kiambu County. Kirigiti venye nasikia wamama wanasema hatuna choo. Tukiitisha soko, tukipanga wamama pale tunaambia stadium inajengwa. Kwani sisi hatuna watoto?
Na hali ya ukame inazidi kuwa mbaya.